Mama, kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Wali Maduu Kija, natokea Tabora.
Ndio. Aha.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Ndio.
Namshukuru kupitia huyu mtoto wangu.
Aha.
Mwanangu alikuwa na tatizo katika sehemu za asili.
Alikuwa na tatizo.
Alikuwa katika sehemu ya kizazi pameziba kabisa.
Rudia tena. Iliziba sehemu ya kizazi.
Ndiyo.
Ni wa kike kabisa.
Ndiyo. Kabisa.
Aha.
Nilimgundua ana mwezi mmoja.
Ndio.
Nikasema mwanangu amepatwa na shida gani? Yupo mama mmoja jirani yangu, mi nimetokea Bariadi kwenda Tabora, akanipa ushauri, akaniambia shika haya mafuta huo nafuatilia unampaka.
Ndio. Aha.
Mi nilikuwa sina TV ndani kwangu.
Ndio.
Huyo mama yupo kakaa pale.
Aha. Yuko wapi?
Yupo kakaa.
Kama yuko mbali mwambie mama njoo, endelea.
Mama Winifrida njoo.
Haya, endelea kwa ufupi tu mama.
Nikaendelea kumpaka.
Aha.
Mi nikaona kama vile nachelewa.
Ulipokuwa na mpaka.
Ndiyo, nikaenda hospitali.
Aha. Ndio.
Nikamwambia nesi mwanangu ana tatizo hili na hili.
Aha.
Akasema hilo halina shida. Akamrekebisha, akasema tayari.
Akampasua ya.
Ndiyo, narudi nyumbani, nilikaa kama siku 4, tatizo likarudi pale pale.
Ikaziba tena.
Ndiyo, nikarudi tena kwa nesi, nikamwambia mbona limerudi tena tatizo lile?
Yaani maana yake. Aha.
Akasema nesi, shida ni nini? Nikamwambia mi sijui.
Ndio.
Yule mama naye anafuatilia tu kuniuliza unaendelea kumpaka huyu mtoto?
Aha.
Nikamwambia ndiyo. Nesi akasema tumpasue tena, akapasua.
Ah. Ah.
Narudi nyumbani. Nilikaa kama tena siku 4, tatizo tena likarudi vile vile.
Inaziba kabisa.
Yaani linaziba kabisa.
Sasa anajisaidiaje mama?
Sehemu ya kujisaidia kulikuwa na tundu kidogo, ila katika sehemu ya kizazi ndio pameziba.
Hamna kabisa.
Ndio.
Haya.
Nikanenda tena kwa nesi nikamwambia mbona tatizo hili linajirudia? Nesi akasema subiri nikupe ushauri. Kuna na channel inaitwa Shine.
Arise and shine.
Ndio.
Nani anakupa ushauri huo?
Nesi akasema jaribu kufuatilia, mimi na amani huyu mtoto atafunguliwa.
Ndio.
Mimi nikapuzia tena, nikaja. Nilikuwa sina TV. Baadaye nikashika imani, kawa naenda kwa jirani.
Aha.
Huyo jirani naye yupo kakaa pale. Hata nikifunga biashara yangu naenda kwenye maombi ya saa 3.
Aha.
Hata saa 5 ukimaliza mimi ndio naenda nyumbani na watoto wangu.
Ndio.
Baadaye nikapata TV, nikapata king'amuzi kiurahisi.
Ndio.
Nikawa nafuatilia mwenyewe. Tatizo sasa lipo pale pale.
Aha.
Nikawa nasikiliza shuhuda zinazotolewa na watu wenye tatizo kama hilo, watoto wao.
Ndio.
Mtume, siamini, nilishika imani ya kutosha.
Aha.
Nikasema kama Mungu kweli unawatendea wengine, kwa nini mwanangu shida ni nini?
Aha.
Mimi nikaendelea kujiungamanisha na yule mama kila siku wa kunifuatilia, unasimama na maombi?
Ndio.
Nikamwambia ndio. Nimeendelea hivyo hivyo. Baadaye mwanangu nikaona hali imeenda kuwa nzuri.
Ndio.
Yule nesi tena naye akaniona akaniuliza, anaendeleaje Milika? Nikamwambia namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Aha.
Nesi akasema nilikushauri, maana hiyo imekuwa sio shida ya kawaida.
Baada ya kutumia maombi na mafuta, nini kilitokea?
Na mafuta, Mtoto wangu amefunguliwa vizuri, yani bila kumpasua.
Bila kumpasua. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ndio huyo hapa.
Amen.
Ndiyo.
Unajua kuna watu wabaya sana.
You know, the people evil.
Wanaziba mtoto wa mtu.
They even blocked somebody's child.
Maana yake hawezi kuolewa, maana yake hawezi kuzaa.
It means she cannot be married. It means she cannot give birth.
Ninasema kila aliyeziba mafanikio yako leo anazibwa yeye, wewe unafunguliwa
I'm saying whoever blocked your prosperity, today they'll be blocked and you'll be delivered.
Amen.
kwa jina
In the name of Jesus.
La Yesu.
Chochote walichokiachilia kwako kinawarudia wao in Jesus name.
Anything they released against you is returning back to them in the name of Jesus.
Mama, ni kweli mtoto ilikuwa hivyo?
Ni kweli kabisa baba.
Wewe ndio ulimshauri
Mimi ndo nilikuwa namshauri.
mwanzoni hakuelewa, baada ya nesi kumwambia,
Mwanzoni hakuelewa, lakini baadaye akaelewa tena, akakumbe yeye alikuwa anaendelea na upako.
pigia Yesu makofi mazuri.
Na leo tulipofika hapa tukasema twende tukanunue vifaa vya kiroho. Tulivyokanyaga tule uwanja, mtoto akaanza kulia, akashikilia sehemu za asili.
Huyu mtoto Leo hii
Kalia sana. Leo hii alipolia sana mtoto, nikamwambia mama yake mpake mafuta akampaka akatulia.
tena, Amen.
Baadaye na mama akakosa nguvu, akaanza tena na yeye kuhangaika. Nikasema huku ndo kufunguliwa.
Huku ndio kufunguliwa.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Atukuzwe Mungu, akubariki Mungu, akuinue Mungu. Nyota yako ikang'ae. Neema ya Mungu iwe juu yako. Shuhuda ya pili ni nini mama? Kwa haraka, hatuna muda tena.
Mi kiuchumi nilipigwa sana. Mi na miaka 7 nipo tu kwenye upangaji.
Ndio.
Lakini katika kufuatilia maombi na mshukuru Mungu. Sasa hivi nimeshajenga.
Umeshajenga?
Nyumba yangu imebaki kugongwa tu bati na kuhamia.
Ulikuja hai kujenga?
Yaani mpaka nikasema bora tu nikose mali zote ila nijenge, maana wanangu wanakuwa sina nyumba.
Mungu amekutendea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu, atamaliza kujenga na atafanikiwa, nyota yake ikang'ae. Mtoto nakubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Ishara za giza zimefutwa in Jesus name. Amen. Haya brother, tuambie kwa haraka. Wewe ndio ulichelewa.
Alaizi.